The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Oh yes, karibu katika The Mboni Show tukiwa katika mandhari tofauti. Kama ambavyo unajua, bado tunaendelea kujikinga na janga ambalo ni la dunia nzima, COVID-19. Kwa hiyo inabidi tutoke kidogo, tunapata changamoto kidogo kwenye kufanya kazi, lakini lazima tuwaletee habari mbili tatu. Wewe ambaye unaangalia Mboni Show, wewe mpenzi wa Mboni Show, karibu katika The Mboni Show. Asante sana wadhamini wetu ambao ni Serengeti Lager pamoja na ZSSF. Leo niko mitaa ya Kunduchi. Yes. Nimekuja kuonana na dada mrembo kabisa, lakini unajua katika maisha unaambiwa kabla hujafa hujaumbika. Caroline Nyalusi ni mfanyakazi, chapakazi, dada mzuri, mashallah, yani ukimuona yani saa zote ana smile. Lakini Caroline alizaliwa akiwa mzima kabisa miaka kadhaa iliyopita. Lakini ndio kama ambavyo unajua tena maisha yakaenda tofauti. Kipenzi chetu akapata accident. Baada ya kupata accident, mambo yakaenda tofauti, yakabadilisha maisha yake. Kwa hiyo leo nitakuwa naye ili wewe shabiki wangu wa Mboni Show upate kujifunza, utakuwa informed, utakuwa educated, utakuwa inspired na huyu binti Caroline. Caro, mambo?
Poa.
Karibu katika The Mboni Show.
Asante.
Asante kwa kutukaribisha nyumbani. Tumeona mandhari, upepo Kunduchi, mnakula raha bwana. Upepo, bahari iko hapo, kwa hiyo unasikia upepo tu mpaka raha.
Karibu sana.
Mambo yanasemaje?
Mambo poa.
Corona unajikinga vipi na corona na kwa hali yako?
Corona ni gonjwa ambalo limesikika na linatisha. Lakini kwa kila kama tunavyoelekezwa na vyombo vya habari, wa madaktari, rais wetu wa nchi, tunatakiwa kujikinga kwa kila namna. Kwa hiyo unajifukiza, sanitizer, mask na kukaa ndani.
Okay. Vipi wewe, unatoka au uko tu ndani?
Kwa kipindi hichi sasa hivi nipo ndani na naogopa mikusanyiko aina yoyote. Hata wageni wakiwa wanakuja nyumbani huwa kwa kweli tunawapunguza, yani kama sio kitu cha muhimu aache maagizo au simu zipo tunaweza tukawasiliana.
Okay. Tunashukuru, unaona tumefika pale kuna sanitizer, tumefika pale kuna maji ya kutiririka, kuna hand wash, kwa hiyo at least tuko salama. Tangu umepata ulemavu Caro, ni muda gani?
Ni kama miaka 10 na kadhaa.
Miaka 10 kadhaa. Najua sio kitu kizuri, watu wengi wakiwa na matatizo fulani huwa hawapendi kukumbuka, lakini kama wewe utajifeel comfortable kutuambia ilikuwaje mpaka ikapelekea ukapata ulemavu.
Okay. Tulikuwa ni kipindi cha Christmas. Tulikuwa ni family. Mimi, my mom, my sister and my brother. Tulikuwa tukisafiri, sisi ni wenyeji wa Njombe.
Lakini kwa kipindi hicho tulikuwa tukiishi Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye kipindi cha Christmas. Lakini wakati tuko safarini tunaenda, hatukuvuka mbali sana na Mbeya, tukapata tire burst ya gari.
Oh, tire burst.
Yeah, ilikuwa ni saloon car. Then katika gari zima mimi ndo niliumia. Kwa hiyo niliumia uti wa mgongo, nilivunjika shingoni kwa kitaalamu ya kiafya wanaita cervicals. Nilivunjika cervicals tatu, ambazo cervicals ambazo ziko very severe, ziko za juu sana. Kwa hiyo zikanipelekea kunipeleka katika hali ya ulemavu, lakini nimetibiwa na nimefanyiwa operation zaidi ya 7 kwenye shingo ambazo zilikuwa ni major surgery, lakini Mungu ni mwema, nimezipita. Na mpaka hapa nilipofikia ni hatua kubwa, kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea, nilikuwa nimekaa kwenye koma muda mrefu, nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa siwezi chochote kile, lakini hatua nyingi zimepita, hatimaye niko hivyo.
Maskini kweli, Mungu ni mwema na ukimtumainia anakupa nguvu zaidi, anakupa ujasiri. Mimi ndio hicho kitu ambacho naamini. Umekaa miezi 12 ambapo ulipoteza fahamu. Hebu tuambie kama unakumbuka ile siku ya kwanza kuamka, unakumbuka nini?
Kiukweli kumbukumbu ni chache kidogo, lakini nilipozinduka family ilikuwa iko around. Wa kwanza alikuwa ni mama ambaye asilimia kubwa ya mimi ya kupona kwangu au surviving kubwa, kwa sababu mama alikuwa kwenye medical. Kwa hiyo asilimia kubwa yeye ndo kanisaidia sana. All the time alikuwa beside me, yani nikizimia anajua nini cha kufanya, nikikosa pumzi anajua nini cha kufanya, yani nikichange anything, anyhow ninavyo change, lakini alikuwa anajua namna gani ya kuniokoa na ninaweza nikarudi normal. Kwa hiyo watu wa kwanza katika wakati wa kuzinduka, watu wa kwanza walikuwa ni family na ndugu wa jirani, my cousins wote walikuwa around.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni Dar, ni Mbeya, ni Dar. I'm not remembering.
Maskini. I can imagine. Miezi 12, mwaka mzima huna fahamu. Hujui chochote. Mungu anakupenda sana Caro.
Amina.
Mungu anakupenda sana kwa sababu ni muda mrefu sana.
Yeah, lakini
Ni kipindi kirefu sana. Lakini Mungu amekutoa huko na leo uko katika The Mboni Show with a beautiful smile. Ulitibiwa hapa hapa au ulitoka nje ya nchi?
Kwa mwanzoni nilitibiwa hapa kwa sababu accident ilitokea Mbeya, kwa nilianzia Mbeya nikaja Moi. Nilitoka Moi ndo nikaenda India.
Oh, okay.
Yeah, lakini
Na India ulikaa kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 7.
Umekaa India miaka 7?
Yeah, japo nilikuwa nikikaa muda mrefu, maana operation zangu zilikuwa za stage.
Unatibiwa.
Kwa hiyo unaweza ukafanyia operation ya kwanza mpaka kurecover, kuruhusiwa kuondoka ni miezi 8, miezi 9.
Jamani.
Kwa hiyo utajikuta umepata homesick, na uzuri daktari alikuwa very understanding. Kwa hiyo utasikia anakwambia no, you have to go back na ukasalimie nyumbani. So naenda kukuja na kuja nakaa miezi 2 3, I have to go back. Kwa hiyo that's how.
Wakati unapata accident, na imani ulikuwa na miaka kama 10 na labda hivi, eh?
Yeah.
Ulikuwa uko sekondari?
Yeah, nilikuwa sekondari.
Ulikuwa uko sekondari. Ambao hukumaliza kidato cha 4.
Yeah.
Sasa masomo ilikuwaje? Kwa sababu bado nataka watu wawe inspired, unajua Caro anafanya kazi wapi, anafanya kazi gani. Kwa hiyo, tulia tu, haya mambo yote utapata ndani ya The Mboni Show. Kwa hiyo shule ilikuwaje?
By then kwa ule mwaka nimepoteza, na mwaka uliofuata condition ilikuwa sio nzuri. So nilivyokuwa niko India, my doctor akasema, Carol, unatakiwa uendelee kusoma baada ya counseling nyingi na kumwamini Mungu, manake Mungu ndo kila kitu. Kwamba nikasema Mungu, inawezekana na mimi nikasoma tena, nikawezekana nikaandika tena, inawezekana nikaongea tena, inawezekana Yaani nikasocialize nikarudi kama kwa wengine, watu watanichukuliaje, watu watanipokeaje darasani? Yaani vitu vingi vilikuwa vigumu. Lakini dokta wangu alikuwa nyuma yangu sana. Yaani
Namkumbuka dokta, unakumbuka ni hospitali gani?
Siwezi kumsahau.
Najua.
Amekuwa ni baba yangu, ni rafiki yangu, ni kansela yangu, kila kitu. Alikuwa anaitwa Dr. Rajendra Prasad na tulikuwa ni pale Apollo New Delhi. So alinikansel sana, ndo tukaanza, akanitafutia mpaka shule, tukaanza kusoma, walimu wanakuja pale hospitali nasoma. Nilikuwa siwezi kuandika, kwa hiyo tunaandika na mwalimu, mimi naongea akini question na jibu swali, yeye anaandika.
Maskini.
Baadaye baada ya kuona tumefikia, ilikuwa ni operation ya tatu, si ni ya pili, akasema nao inabidi usomee mambo ya IT. Umeona?
Kwa dokta ndo alikwambia inabidi usomee mambo ya IT.
Yes. Kwa sababu ya condition niliyokuwa nayo.
Kwa sababu
Kwa akaniambia, "Carol, sasa hivi inabidi usomee mambo ya IT." So na mimi ikawa ni kitu kigeni, ikawa ikabidi nianza kuvisoma vitabu nini. Yeye ndo alikuwa akihangaika ananunua vitabu, unajua maisha ya Wahindi tena.
Maskini.
Lakini uzuri wa Wahindi kwenye IT wako vizuri. Kwa akawa akiniletea na
Kwa alikuwa anavutia kwake, maanake kwa sababu anajua Wahindi na IT, na akaona uko pale utapata the best education.
I think so. Kwa akawa anakuja na walimu wanakuja pale, tuna practice, tunasoma. Siku zilivyoenda, uzuri chuo alichokitafuta kilikuwa kina influence na huku Tanzania. So kugraduate, nilikuja kugraduate Tanzania.
Tanzania. Oh, jamani.
So my certificate inasoma Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Na ulisoma IT kwa muda gani?
3 years.
Ah, 3 years. Na matokeo yalikuwaje?
Obvious, Mungu naye huwa anaangalia, hakuachi. Kwa matokeo yangu yalikuwa mazuri mpaka nikapata award.
Oh.
Nakumbuka by then alikuwa ni Mwinyi ndo alikuja kwenye graduation, kwa ndo aliyenipa hata hiyo award. Yalikuwa ni mazuri.
Hongera sana Kigozi, hongera sana. Na nafurahi unajua kupata mwanamke wa nguvu, mwanamke jasiri, na anakwambia kikubwa sana ambacho anafanya, anamtumainia Mungu, anampa Mungu kila kitu.
Asante.
Hebu sasa tuelezee hali ya umetoka kwenye condition ambayo ya mwaka mzima ukaenda India, kurudi sasa kucope maisha ya Tanzania, sasa umerudi rasmi, umegraduate. How was it?
It was tough and it was difficult kwa sababu nilikuwa nahisi kama maisha naishi ya kujiisolate mwenyewe, kwa maana maisha yangu yalikuwa hospitali. Kwa hiyo umewazoea jamii ya hospitali, ukitoka unakutana na huyu na uniform na nini na nini, labda visitors watakao kuja ni wa ubalozini ambao unaona kama ni Watanzania wenzio, lakini kurudi nchini sasa unaanza kwenda, yani ukienda unaanza kukumbuka maisha yako ya zamani, ah, watanichukuliaje, wananionaje? Yani ilikuwa ngumu, lakini unabidi uwe strong. Kwa hiyo unasema no, sasa nitaishi hivi mpaka lini? Lazima nikubali, lazima nipigane, lazima nione hao watu wote kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo the only thing I can make ni kusmile kwanza na kusema everything is fine, everything is well. So ndo nguvu ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nikaweza kushinda hiyo, kwa hata nikutana na watu na socialize kawaida.
Ah, okay. Kwa hiyo tangu umetoka India ulikuwa unatumia wheelchair, ndio usafiri wako mkubwa.
Ndio.
Changamoto gani ambazo najua kutoka kupanda kwenye ndege mpaka hivi, changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati uko India on your way back to Tanzania?
Changamoto zipo. Kwanza inategemea na kwenye usafiri, kuna watu wengine hawajali, lakini kuna wengine wanajali. Alafu pia kama airport ya kwetu ilikuwa na changamoto nyingi. Unaweza ukafika pale, yani mimi huwa najiuliza, lakini nashindwa kuelewa na nashindwa wapi pa kupumulia. Kwa maana unafika, wanajua kabisa kuna watu wa wheelchair, kuna watu wanahitaji assistant ya hizi elevator nini na nini, lakini unaweza ukafika pale elevator zifanye kazi. So wanakwambia njia ya kupita inabidi tuwabebe, na kubeba kuingia kwenye ndege, kwa sababu ndege za wenzetu kuna sijui ni elevator zile, sijui ni lift zinakusukuma mpaka pale kwenye mlango. Baada ya pale mnaingizwa kwenye wheelchair, unaenda Ambapo kuna viti vya kwenye ndege, lakini kwenye kwetu huku hivyo vitu havipo. So people wanakubeba. Mimi kuna wakati nishaitaka kutaka kuangushwa kwa sababu mtu anakubeba lakini hajui hata namna ya kubeba. Anabeba imradi apeleke pale anapotakiwa tu akupeleke. Kwa hiyo changamoto zipo za uelewa wa watu kubeba na hivyo vifaa ambavyo vinavyotakiwa vya kusaidia watu wa wheelchair, hata watu wenye crutches, nadhani ni shida bado ipo.
Okay. Na kurudisha tena nyuma kidogo. Tunaambiwa kuwa kuna organs tano za fahamu. Fahamu ipi katika hizo tano wewe hukuwa nayo kwa miezi ile 12?
Unajua, ukishaumia spinal cord, spinal cord ndo mama wa mwili mzima, afu then ndo unafuata bongo. Kwa hiyo wakati nipo kwenye hiyo sikuwa na, yani naweza nikasema zote ziliathirika. Huwezi kusikia, huwezi kuona, unaweza ukawa unaona lakini huwezi kuongea, huwezi, ilikuwa ni naweza nikasema ni zote ziliathirika, ila slow iliyoathirika zaidi ni ya ufahamu wa kusikia.
Fahamu wa kusikia.
Yes. Yaani mtu akikugusa, unachomoa sindano, Husikii chochote.
Husikii chochote.
Kuna wakati mimi nimemuuliza hadi mama, mkono wangu uko wapi? Lakini ninao, sisikii chochote, yani husikii chochote. Nilikuwa na vyuma kichwani, nimetobolewa vyuma vingi tu kichwani, nimewekewa, nilitobolewa shingoni, nikawa kwenye ventilator, lakini husikii chochote kwa sababu nilikuwa siwezi kupumua, kwa hiyo nilikuwa naishi na ventilator. Kwa hiyo husikii chochote. Mtu akija anashtuka, Kala uumii, unamwangalia, kwani nina nini? Yaani wewe mwenyewe hujielewi, lakini upo.
It's very tough.
Yeah.
Oh, naomba tuende break, tukirudi tunaendelea. Bado tuko na Caro na tutapata kujua mengi kupitia Caro. Naomba tuende break, tukirudi tunaendelea tukiwa na wadhamini wetu Serengeti Lager pamoja na ZSSF.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Karibu, tumerudi tena kutoka break tukiwa na Caro. Caro, uliniambia backstage kuwa ulikuwa huwezi kuzungumza. Hebu niambie, imekuchukua muda gani kuzungumza na neno lako la kwanza kuzungumza lilikuwa ni nini? Kama unakumbuka.
Imenichukua muda kuzungumza kwa sababu na yenyewe ilibidi nianze physio kufundishwa kwanza kuongea, na hiyo ilianza kufundishwa kuongea baada ya kuanza kupumua mwenyewe. Yaani wanakuwean off kutoka kwenye machine kurudi kwenye normal breathing. Kwa hiyo
Kwenye mashine umekaa muda gani?
Sikumbuki. Ni miezi sijui 6 ile sijui.
Maskini. Miaka 6 unapumulia mashine?
Miezi 6.
Miezi 6.
Yeah. Sikumbuki sana. Sijui ni miezi mingapi. Mama ndo anajua historia vizuri. Kwa hiyo imenichukua muda. Kwa hiyo nikawa nikipumua unaanza, yani nakumbuka nilikuwa nikimwangalia mtu ananiambia Caro jambo, najiuliza anawezaje kuongea huko anapumua mwenyewe. Lakini kwa nilipoanza nikaanza kufundishwa unavuta pumzi, wananiziba shingoni, maana nilitobolewa shingoni.
Wananiziba shingoni, navuta pumzi kwa sekunde, unaanza kuzimia. Ukianza kuzimia wanakurudisha tena. Kwa mpaka baadaye nikaanza kuweza, nilipoweza ndo nikaanza sasa kuongea. Kwa unapoanza kuongea sauti inakuwa mbaya mbaya, haitoki. Neno langu la kwanza obviously ni mama.
Nani kama mama?
Kwa nilipoweza kutamka neno mama na usingizi hapo hapo, ni kitu kizito sana. Kwa nikajikuta niko hoi, nimechoka na kulala usingizi. Kila siku nilikuwa naendelea kufundishwa, kujifunza, kujifunza.
Bado uko India uko unafundishwa?
No, hiyo nilianza Tanzania sasa.
Ah, kufundishwa kuongea umeanza Tanzania?
Yes.
Oh.
Lakini nienda kuendelea kule.
Okay.
Kwa nilianza Tanzania, nafundishwa, naongea. Afu then kwa nilikuwa na mazoezi ya kutafuna. Ina maana nikatafutiwa hizi nini gums eh?
Big G.
Big G. Kwa nilikuwa natafuna hizo sana ili kufanya hizi nini hizi Taya zianze kuchangamka, zizoe, zirudi kwenye normal na kutafuna chakula.
Taya.
Kwa hata chakula unarudi kama mtoto, unaanza uji, na mpaka leo kwa kweli uji huwa siupendi kwa sababu nimeunywa sana. Kwa unakunywa uji, chakula, bokoboko nini mpaka ukaweza kuweza kuanza kutafuna hadi kande.
Pole sana, umepitia mazito.
Asante.
Mazito mno. Mara nyingi tunaona kuna vyama, kwa mfano kama wagonjwa wa matatizo ya ngozi, naona ndugu zangu wale wana umoja wao. Vipi kwenu nyinyi, mna umoja labda wa walemavu au mna kikundi Caro upo cha walemavu?
Ya, kuna kikundi nilijiunga kinaitwa KAS. Hicho kinashughulika na ulemavu wa uti wa mgongo. Makao yake makuu ni Moshi. Kwa nilikuwa nimekutana na dadangu anaitwa Faustin, akaniconnect. Kwa tulianza hizo nanili kwenda kuwapa watu counsel ya uti wa mgongo. Nakumbuka nilikuwa naenda Moi, Muhimbili, lakini wakati huo bado sijaanza kuingia kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Ulipokutana nao, umeona kuna mtu alipata tatizo kubwa zaidi yako wewe au bado wewe ndio ulikuwa na tatizo kubwa kuliko wenzako?
Kuna changamoto mbili. Kuna wengine wamepata tatizo sio kubwa kama mimi, lakini situation ukimwona ni kubwa kuliko mimi. Sasa nilikuwa najiuliza, inawezekana kimatibabu, inawezekana hali halisi ya kwake, lakini kuna kwenye kuumia sijakutana ambaye amenizidi.
I know.
Yeah, kwa sababu mimi nilivunja mifupa mitatu.
Mifupa mitatu.
Mmoja unao control moyo, mwingine pumzi, mwingine alikuwa anasema ndo una control the control ya mwili mzima.
Imagine. Yeah, hiki kitendo tu cha kukaa kupoteza fahamu kwa miezi 12. Sikumbuki kama nishawahi kusikia kuna mtu amepata hilo tatizo kwa muda mrefu kiasi hicho. Na ndio maana nasema kweli Mungu ni mkubwa sana na Mungu anatenda. Ukimwamini Mungu anatenda. Na imani Ulipopata fahamu huwezi kuongea, lakini ulikuwa unasali sana kimoyomoyo.
Ni kweli. Yeah, muda wote nikiwa nikitaka kuingia operation, yani muda wote Zaburi yangu mimi ilikuwa mbili, ya 51 na 23, ambazo ndio nilikuwa nikiishi nazo.
Zinasemaje? Unaweza ukamwambia ambaye anakuangalia sasa hivi katika The Mboni Show na yeye apate moyo na hiyo Zaburi ya 2 na
Zaburi ya 51 na 23.
ya 51 na 23.
Zaburi ya 51 mara nyingi inaongelea rehema. Kwa hiyo unaomba rehema, Mungu akusaidia kurehemu. Zaburi ya 23 inakupa nguvu, kwa maana ile inazungumzia Bwana ndiye mchungaji wako. Kwa vitu katika magumu yote unayoyapitia, yeye atakuchunga na atakusaidia. Yeah.
Unamwambia nini ambaye ana matatizo ya ulemavu na amekata tamaa?
Napenda nimshauri ni kwamba kwanza, kukata tamaa sio solution. Mungu siku zote yupo na Mungu msikia mja wake. Tunapomwendea kwa hekima na umejitoa, anasikia. Kwa mimi naamini kukata tamaa sio solution, inatakiwa tu ujirudi, ujitambue, ulipokee na uangalie ni nini utakachoweza kufanya, hata kama huna uwezo wowote katika mwili. Unaweza ukawa na uwezo wa mdomo. Pia katika mdomo unaweza ukapata kipato. Unaweza ukawa na uwezo mdogo wa mikono. Kama mimi siwezi kubeba kitu kufanya nini, Lakini naweza kufanya kitu kingine. Kwa hiyo hata yule ambaye ana uwezo wa mkono anaweza akapanga nyanya akapata kitu. Kwa mimi siamini kama kukata tamaa ndo solution. Mimi naamini siku zote, kila siku kuna faraja mpya ambayo inakupa tumaini la kuweza kuwa mtu mwingine na ukasaidia mtu mwingine. Ni hilo tu.
Okay. Karo, unafanya kazi. Karo, umeajiriwa. Karo, wewe ni hivi IT ndo nasema ni IT. IT nini?
Afisa mifumo na mitandao.
Umeona mambo yenu haya bwana. Karo ni afisa
Mfumo na mtandao.
mfumo na mtandao, yaani yeye amebobea kwenye IT. Sasa hebu tujiulize, Karo amepata tatizo, tuione mikono yake Karo. Ukiona mikono ya Karo unaona kama hawezi kufanya kazi, lakini Karo ni kazi yake kubwa yeye ni kutype, si ndio?
Kucheza na kompyuta.
Kuchezea kompyuta. Hebu niambie, ilikuwaje kwanza ukapata kazi MSD?
Okay. Ilikuwa ni siku moja niko na my cousin. Actually, my cousin walikuwa wametoka kugraduate na wenyewe India. Sasa tunapiga story, then tukaliona tangazo kwenye gazeti. Kwangu mimi ilikuwa ngumu na mimi kulipokea. Kweli ni apply? So I was thinking of my sister.
Maskini.
Nikasema dadangu amesomea administration, kwa ngoja nimeliona tangazo la MSD wanatangaza, namuapplyia yeye.
Maskini.
Kwa hiyo nikamuapplyia yeye, lakini nilipomaliza kitu kikanisukuma nafsi. Ikaniambia jaribu na wewe. Sasa wakati najaribu nikawa nawaza, hivi kweli watanipokea? Kweli nitafanya hiyo kazi? Kwa hiyo nika-apply wote wawili. Baada ya 2 weeks majibu yakaja, ni mimi ndo nimeitwa.
Maskini.
Kwa hiyo tulikuwa watu wengi sana kwenye interview 300 na lakini Mungu
Na pale ukijaza, manake wengine sisi hata hatujui kuajiriwa, hatujui hivyo vitu. Ukijaza fomu ile, kuna sehemu labda anakueleza kama wewe ni mlemavu au nini, hamna chochote.
no, yani wakati nimejaza ilivyokuja ile message ya notification kwamba Karo umepata kwa jana kwenda kufanya nini interview.
Interview.
Sasa hapo nikawaza, hivi kweli naendaje?
Naenda.
Nawaza nikasema ni delete hii message nisimwambie hata mama. Kwa hiyo nikaja baadaye nikawaza nikamwambia mama.
Maskini.
Mama akaniambia no Karo, kama Mungu amepanga ni wewe basi jaribu. Sasa kabla sijaenda ile siku, nakumbuka sikulala ile siku, nilikuwa nawaza watanichukuliaje, watanionaje, nitafanyeje? Lakini nikapata nguvu, nikampigia asubuhi, no, usiku ule ule usiku nikampigia yule pale waga wanaandika message wakituma ile namba, ule ujumbe. Kwa hiyo nikampigia yule. Nikamwambia samahani, mimi sikusema maelekezo, najua nimepata kuja kufanya interview, lakini mimi sikuambia jinsi nilivyo.
Interview.
Mimi ni mlemavu, niko hivi hivi hivi. Yule baba akafurahi.
Eti akafurahi.
Akasema bora umenitaarifu mapema, kwa hiyo kesho naomba uje mapema sana.
Maskini.
Kwa hiyo nilipofika akaniona 2013.
Ilikuwa mwaka gani?
Akaniona. Kuniona akaniambia, yani nakuona. Kwa hiyo mimi nimefika, tulifanyia Azania pale. Nimefika sekondari, ehe.
Azania Sekondari.
Nilipofika nilivyoona watu wengi, yani hata yeye simuoni, nashangaa watu hivi nitashukaje? Maana tuko wengi. Baadaye sasa kuniona ile hofu ile, akaniambia basi wewe usikae na watu wote, na kuwekea chumba cha peke yako. Kwa ndo nikaingia, nikafanya, nikaondoka.
Maskini.
Lakini nikaja nikaingia interview ya pili, nikafanya ya tatu, na ya mwisho nikafanya mwenye MSD kwenyewe. Ndo baadaye akaja akatoka majibu, nimepata.
Oh. Hebu nielezee kidogo furaha, umepata kazi, ndio unaanza kazi, wewe ni mlemavu, ulikataa kabisa kujikataa kama wewe ni mlemavu, alafu unapata kazi sehemu ambayo of course MSD, when we talk about MSD sasa hivi MSD ndio kila kitu, you know what I mean. Saizi sanitizer wote watu sasa hivi wanakwambia bora niende zangu MSD nikafanya nini nikachukue dawa, bora sijui niende zangu sijui maski, kila kitu tunakimbilia MSD. Ilikuwaje siku hiyo? Furaha.
Nilifurahi, nilikuwa siamini.
Majibu uliyapata ulikuwa wapi? Nyumbani?
Nilikuwa nyumbani. Katumiwa kwenye, nikapigiwa simu.
Caro, hongera umepata, tunakuhitaji tarehe fulani. Kiukweli nilifurahi sana, lakini nilikuwa na kauoga. Watu ofisini wananichukuliaje? Hilo neno, yani ile kitu ilikuwa kichwani.
Maskini.
Lakini nilipofika ofisini kweli na wenyewe watu, unajua mtazamo wa kila mmoja. Kwa kila mtu alikuwa akiniona, pole, umekuja kumwona nani?
Maskini.
Pole. Hapo nipo reception, pole, umekuja kumwona nani? Lakini nashukuru kulikuwa kuna kaka moja tupo naye ofisini.
Nani huyo kaka kwani ana jina?
Anaitwa Emmanuel Mzava.
Hey, Emmanuel Mzava.
He is my brother, he is my friend. Kwa tulikuwa tumekaa kwenye hicho kiofisi ya. Of course wako wengi, hata kuna bosi wangu naye anaitwa Pasco, naye alikuwa anasema nao sasa utakuwa ndo rafiki yangu na mwanangu. Kwa tulikuwa tumekaa kwenye hicho kiofisi, wao ndo kila akija mtu akishamnoti tu. Wewe Emmanuel akishamnoti mtu ameingia, yani anaanza kunishangaa huyu kajaje hapa. Utasikia, no, usiogope, tuna mgeni mpya anaitwa Caroline, mfanyakazi mwenzetu na nini.
Maskini.
Alafu sasa ndo mkurugenzi wetu ambaye toka mwanzo kwenye interview nilikuwa naye, Mr. Mzoro, amesha staafu. Yeye ndo alikuwa sasa akiingia ni mchungaji of course. Anakupa maneno ya Mungu, anakupa nguvu, anakuambia usiogope chochote, mimi nipo na niko.
Oh,
At least kazi ilikuwa ndo unaona sasa unaanza kuadapt.
nice. Hebu niambie, siku ya kwanza umeingia ofisini ulitupia nini Caro? Maanake naona Mboni Show tumekuja tu hapa, umependeza, unataka kunifunika mwenye show yangu. Nikasema sawa bwana Caro, mi napenda watu wapendeze. Hebu niambie, siku ya kwanza umeingia ofisini ilikuwaje maandalizi?
Maandalizi yalikuwa ya kawaida.
Ulivaa nini? Unakumbuka ulivaa nini?
Nakumbuka tu nilipiga black trouser, si nilivaa na top ile, si ni shati. Yeah, lakini nilikuwa nimevaa kiofisi.
Okay, Caro, huwezi kusimama, huwezi kukaa hivi mpaka uegemee, si ndio?
Yeah. Naweza kukaa hivyo kwa muda mchache.
Kwa muda mchache, sio kwa muda mrefu.
Yes. Sio kwa muda mrefu.
Nani anakuvalisha?
Oh.
Ni mama?
No, so mama alifanya kwa wakati wake. Wakati niko hospitali nini na nini. Nilipoanza kazi, of course alikuwa na huyo mtu alikuwa ananisaidia wakati mama yupo, lakini nilipoanza kazi ndo nilipoanza kuwa na full dada wa kunisaidia na mkaka ambaye ni dereva. Kwa kokote nako move nakuwa nao.
Maskini. Kwa hiyo unasema popote unapo move unakuwa nao. Ukienda kazini uko na dada?
Yeah, nikienda kazini niko na dada, na sisi kazi zetu ni za kusafiri. Unaweza ukasafiri ukaenda mkoani. Kwa niko na dada kote.
Ukiwa uko ofisini dada anakuwa wapi?
Kuna sehemu anakuwepo. Ofisini uzuri kwamba MSD they understand na wamenipokea vizuri sana na wananitreat well.
Jamani, hongera sana MSD. Kwa hiyo dada anakusubiri, unaenda naye asubuhi.
Wananitreat. Yes.
Kwa hiyo dada naye anaenda ofisini.
Anaenda ofisini na ofisini. Yaani kama nilivyosema MSD na HR wangu ni mzuri sana, Madam Victoria. Kwa hiyo amekuwa considered, wameniwekea, yani nina room yangu ipo ya mapumziko, kwa dada huwa ndo anakaa huko.
Maskini. Oh. Changamoto gani unapata ofisini? Kwa sababu nadhani napajua MSD. MSD kuna floor, si ndio? Ziko mbili zile.
Yes. Ziko nne.
Ziko nne, sorry, ziko nne. Wewe ofisi yako iko wapi?
Nina ofisi mbili. Kutokana na changamoto za nchi yetu za umeme wa Tanzania, of course ofisini kuna elevator, lakini ofisi yetu main wa IT iko namba 2, second floor.
Okay.
Ila kwa mimi walibidi waweke ofisi yangu iko ground kwa sababu ya usalama wa kutoka haraka ikitokea changamoto yote kuliko kutokea juu. Lakini kwa vitu vingi kwenda kusupport, kumshughulikia mtu kwenye mambo ya kompyuta yo, lazima utaenda hadi ghorofa ya 4.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh, okay. Nasikia una uwezo wa kuchapa maneno 500 kwa dakika 10. Hii ina maana gani kwa wasiojua masuala ya typist sijui?
Kompyuta. Okay, kazi zangu mimi pale. Sawa, nashughulikia networking, nashughulikia, yani mtu anaweza akatuma tatizo lake kwa kutumia email ambayo inaingia kwenye system. Sasa namna gani unaweza ukamsaidia kumweleza kufanya nini? Kwa hiyo zinakuja email nyingi sana. Sasa inabidi uwe na speed katika typing.
Kwa hiyo ndo ni jinsi unavyozidi kufanya kazi ya kutype ndipo unavyozidi kugain speed. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeweza kugain kwa kutype kwa staili hiyo.
Naomba niende break, nikirudi naendelea. Caro anaogelea, ana swim. Vipi wewe mwenzangu, una viungo vyote, una kila kitu, una nguvu, una miguu, una mikono, lakini wapi? Sijui kama hata unajua kuogelea. Mimi mwenyewe muoga wa kuogelea, tusiende huko, tusiende kabisa huko, naogopa maji kama kitu gani. Naomba tuende break, tukirudi bado tunaendelea tukiwa tuko na Caroline Nyalusi.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Tumerudi toka break. Caro, hebu niambie ulijifunzaje kuogelea? Ilikuwaje? Nini kilikusukuma mpaka ukasema bwana mimi nataka kuogelea?
Kuogelea hata sio kugumu, na mimi mwenyewe zamani nilikuwa najua ni kugumu.
Acha kunidanganya bwana. Wewe kuogelea hapana shughuli.
Katika part of recovering, kuogelea kunasaidia sana katika recovering. Kwa hiyo kwenye physio na kuattend ya inaitwa Head and Toe. Ilikuwa mara kwanza Bahari Beach hapo. Uzuri wa hapo palikuwa pana swimming kabisa. Kwa hiyo ukiattend mazoezi, moja ya zoezi unalotakiwa kulipitia ni kuogelea.
Kuogelea.
Kwa hiyo nikaanza kuwa trendi pale, unafundishwa kuogelea, kubana pumzi, kucontrol sijui nini ukiwa na mwalimu. Lakini mwisho wa siku nika improve, nikaweza.
Sasa hebu tuende taratibu Caro. Unajifunza kuogelea. Unapoidumbukia kwenye maji unakuwa unadumbukizwa na mtu au unaingia na mtu?
Yes. Naingia napotaka kuingizwa kwenye maji nabebwa. Kwa wananisogeza kwenye maji naingizwa. Nikishaingizwa nakuwa mwenyewe. Afu mwalimu anakuwa around me.
Wanasema sijui, mimi sijui kuogelea. Wanasema ukiogelea sijui mikono, sijui wake wengine waoga, sijui unafanya hivi, sijui hivi, sijui miguu unaipiga.
Yes.
Wewe huna nguvu hizo zote.
Kwenye miguu.
Inakuwaje?
Kwenye mikono ndo nilikoanzia. Kwa nguvu yangu kubwa ipo kwenye mikono.
Kwa hiyo mikono ulikuwa na
So unajaribu kupush pembeni.
hivi.
Unaenda unapush, unaenda unapush. Miguu inakuja inafuata nguvu ya mikono. The more unavyofanya movement huku juu, lazima na miguu itaenda. Kwa haipigi chapa chapa chapa, lakini inaenda.
Mboni mazima ukiniingiza kwenye swimming pool unaweza ukaloa wa nje.
Unaingia.
Ndio unapopiga basi ndio unapiga. Sema tukio yake naona miguu inachoka haraka.
Amna, ni mikono, unatakiwa ubalance mikono kwanza.
Okay.
Ile mikono ndio inakufanya wewe move.
Oh.
Otherwise utabaki tu una hang.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho pia unakipenda ambacho kinakupa furaha, enjoyment yako ni kuogelea.
Una swim. Yeah, na kurelax. Ukishajiona una tension, umechoka, kazi nyingi, unaenda kuogelea. Ukiogelea kweli una relax. Yaani maji ni dawa.
Unaogelea umbali gani?
Ni urefu wa swimming ile. Yes.
Kwa hiyo unatoka mwanzo mpaka mwisho na kupumzika, yani moja kwa moja kwenda na kurudi.
Yeah. Unaweza ukapumzika, ukaenda moja kwa moja, lakini unachukua muda mrefu. Yaani sio kwamba unaingia kwenye maji unakaa nusu saa, unatoka, hamna, unakaa hata masaa 4 5.
He!
Eh.
Masaa 4 yote ya nini hayo?
Ukikaa kwenye maji utasikia raha.
Kama mzungu wa mambo ya kizungu sana bwana Caro.
Yaani ndio hivyo, ukiingia kwenye maji utasikia raha, unashangaa na masaa yamesogea.
Ah, nani amekufundisha kuogelea?
Kulikuwa kuna physio wangu ambaye nipo naye anaitwa Fortdas. Kwa ndo alianza kunitrain na nipo naye mpaka sasa. Japo sasa hivi naweza nikaenda mwenyewe swimming.
Okay. Apart from swimming, kitu gani ambacho kinakufanya relax more?
Kutembea. Yaani napenda kwenda sehemu nikarelax kama beach. Ukienda beach lakini sio peke yangu, napenda niwe na company. Alafu ya napenda tu kuwa na mtu twende tukatembee tukafanye window shopping. Basi ndio hizo sasa vitu viwili na muziki.
Ah, unapenda mziki? Acha wewe hapo sasa, mimi na wewe tutaenda sawa.
Muziki ni part of maisha jamani.
Ah, sasa hata mimi napenda mziki. Ye, mziki yani nikisikia mziki kama kuna wadudu yani sisikii, yani mziki kwa kweli kila mtu anapenda mziki.
Yeah.
Niambie mziki gani unapenda sana?
Mimi napenda sometimes muziki wa makelele. Kuna wakati nahitaji kelele.
Mziki wa makelele.
Yeah, yani
Mziki gani ambao unausikiliza sana? Huo wa makelele.
Hata hizi za Davido tu zinanitosha.
Ndiyo, niambie tu, yani mimi nataka uniambie mziki gani ambao yani una makelele ukiusikia yani unasikia raha kupita kiasi.
Ziko nyingi, yani ziko Davido, yeah, Davido nampenda, hata Diamond naye ziko za Diamond chache nazipenda.
Umemtaja Davido, unampenda sana Davido. Nyimbo gani ya Davido unaipenda? Davido nyimbo gani ambayo unaipenda sana?
Mbona kwa saizi majina amenipotea?
Take your time. Hiyo bado na lazima uniambie kwa sababu lazima uniimbie, basi niimbie nyimbo ambayo unaipenda kidogo ya Davido.
Mimi imba yangu sio nzuri kwa sababu kwenye kuimba siko vizuri, ila napiga makelele, yani naenda na beat yani tu.
Wapiga. Hebu nipigie hayo makelele. Twende na biti. Nitajie nyimbo gani?
Sasa piga.
Ngali niwekee nyimbo ya Davido bwana, twende na biti hapa nimsikie Caro. Caro mwingine sasa, Caro mwingine wa kupenda makelele, wa kupenda mziki. Ah, okay. Kwa hiyo unapenda mziki. Safi sana.
Yeah, unapenda sometimes unatoka na girls mnaenda mziki usiku.
Mnaendaje mziki? Wapi?
Tunaendaga samaki samaki hata ile ya Masaki, ile ndo Masaki naipenda zaidi kuliko hata Mlimani City.
Kwa hiyo sasa siku moja pale rafiki yangu bwana Kalito mwenye samaki samaki, mimi nimwambie siku moja akifanya karaoke nikuone bwana pale Caro, tukupe bike kidogo.
Nitatoa vitu vya ajabu.
Kwa hiyo unavyoenda pale kwenye mziki, how do you feel?
Relaxing. Kwa sababu ni mazingira yani unaona kwamba uko very normal, yani unajisahau the way you are. Kwa hiyo unaona very normal, yani unachukulia kawaida, unaenjoy. Ukirudi nyumbani unapumzika vizuri.
Mazingira ya pale na usalama wako inakuwaje?
Labda kwa sababu unakuwa na wenzangu, kwa mazingira mengine kama ile ya Masaki tunatumia ubishi tu, ile ina changamoto.
Tunatumia ubishi.
Kwa hiyo tunainuana humo, sukuma hivi, maana njia sio nzuri sana.
Maskini. Ndio maana nimekuuliza sababu pale kuko hivi.
Lakini nakumbuka tulivyoingia uzuri wa watu pale, jamani pisheni pisheni, tukapewa meza yetu, ila tuliweza kuingia. Kuna changamoto, mnasukumana, mnaingia bebana humo, lakini mnaingia.
Ah, okay. Caro, kwenye Insta yako siku ya wanawake duniani, actually tulikuwa tunakutaka siku ile, lakini sema mazingira ya kazi hayakuwa mazuri, kwa hiyo hatukuweza kukuwa na wewe siku ya wanawake duniani katika The Mboni Show. Niliona umeandika katika posti yako kwamba wewe ni mshauri wa mpira wa pete.
Yeah.
Mshauri wa mpira wa pete. Ulijifunza wapi Caro? Nini kilikusukuma mpaka ukajifunza mpira huo?
Wapete. Nikiwa toka primary, yani hiyo ilianza kabla ya my accident. Kwa wakati niko primary, sekondari ndio ilikuwa mchezo wangu. Na ndo mimi nilikuwa netball mwenyewe mzuri wa kufunga, wa kufanya nini.
Wacha wewe.
Kwa nilikuwa naijua vizuri.
Kwa hiyo ulikuwa nani pale?
Tunaita nani wala kufunga wale.
Goalkeeper, goal attack, goal nani? Sijui. Mimi sijui.
Kwa nilikuwa mfungaji. Asilimia kubwa nilikuwa mfungaji, kwa kwenye mashindano nini tulikuwa tukienda.
Kwa hiyo umisenta, ni umisenta au umitashuta sijui kulikuwa
Umitashunda ile ya primary. Sasa sekondari si ndio inapa sikumbuki hata mimi.
sekondari sijui kwa inaitwa nini ile.
Kwa ndo tulikuwa tukienda kwenye michezo ya tofauti.
Okay. Kwa hiyo
Huko ndo niko Julia.
Baada ya kupata ulemavu ulishawahi kwenda kuona, kuwasaidia, kuongea mambo mawili matatu?
Ni mara chache sana nilikuwa na kwa watoto, shule za watoto.
Ah, kwa watoto.
Yes.
Ah, okay.
Nisha attend shule kama mbili hivi za watoto. Kwa ndo nilikuwa na vikansa nao, sit there, fanya hivi, fanya hivi. Basi.
Ukipata nafasi ya kuwa train
Watoto. Napenda watoto zaidi.
Unapenda watoto zaidi.
Kwa sababu watoto unajua wanakuwa na maswali mengi, yani pale ya kufundishana mnacheza, mnacheka, mnafanya nini. Ni nzuri.
No, lakini kwa hali yako unaweza kuchukua mpira ukarusha.
No. Siwezi.
Huwezi?
Siwezi kurusha juu, ila naweza nikarusha kidogo hapo.
Ah, unaweza.
Yeah, distance sio kubwa lakini siwezi kurusha juu.
Ah, okay.
Ah.
Ah, una boyfriend?
Mbona umeuliza kwa kuvuta?
Ah, mtoto mzuri Caro. Kwanza unajijua wewe mzuri mashallah. Tangu nimekuja na kusifia na kwambia mzuri mwenyewe, una ka baby face, saa zote una smile. Yeah. Of course you are.
Asante.
Uh-huh. No, kama unajisikia kuzungumza, unajua si watu wazima.
Yeah.
You feel you're comfortable, let's go for it. Kama you're not comfortable, hatuna haja.
Yupo.
Ah, yupo. Ulikutana wapi na boyfriend?
Tunajua natoka utoto.
Tangu watoto. Ah, sasa boyfriend anaitwa nani basi? Caro, eh?
Unataka kumjua jina?
Ah, na kama unajisikia kumtaja baby, tumpe sifa zake tangu anakujua tangu mdogo mpaka sasa hivi.
Tunajuana toka udogo, tukapotezana matibabu, lakini tumerudiana, tumekutana tena.
Ah, maskini.
So that's how maisha yanaendelea.
Unamzungumzia vipi boyfriend wako kuwa na wewe?
He's a good guy. Amenielewa. Yeah, aniangalie katika ulemavu. Yeah, ananiangalia katika upendo.
Siku ya kwanza unajua mlipotezana na ni siku ya kwanza sasa yani you feel kama huyo boyfriend ame fall in love na wewe. How did you feel?
I didn't feel. Siku ya kwanza sikufeel kwa sababu sikuwa siamini kama kweli he can understand, he can accept me.
Nothing. Ah, maskini. Ehe.
So the way alivyokuwa akinitreat ndo nikaja nika understand, oh, okay.
Mm. Maskini.
Okay. Hivyo.
Kitu gani boyfriend tangu mmeanzana alikufanyia huwezi kukisahau kwenye mapenzi? Nani asiyopenda mapenzi? Nani asiyopenda mapenzi? Ah, kila mtu anapenda kupenda. Sikwambie mtu bwana. Yeah.
Da, hilo gumu kidogo tuliskip.
Tulisikia? Ah, hata vi surprise. Unajua sio yale ya ndani.
Surprise zipo, caring.
No, sio ya ndani. Ah, ah, no, we were not, no, we can't talk yani.
Okay. Okay.
No. Ah, ah. Yani zile za kawaida normal, yani ile ambayo yani inafika labda sio za oh my God, yani alinifanyia hivi, yani hicho sio vile vya ndani.
Surprise zipo, caring ipo. The most thing napenda kwa sababu ananielewa na ananisikiliza. Ukiwa kwenye maumivu yuko pale, ukiwa uko bored yuko pale.
Au mnafanya wote kazi?
No. Hatufanyi wote kazi.
Ah, mipango ikoje? Unafikiria kuwa na watoto?
Yeah. Ndoto ya kuwa na watoto ipo. Mwanzoni nilikuwa siipokei, nilikuwa na yaani nilikuwa sioni kama naweza, lakini baadaye nafikiri nimeweza. Kwa mipango ya watoto ipo.
Nice. Okay. Kuna kitu gani ambacho unajua unasema ni mimi ningekuwa na miguu yangu na nguvu zangu, yani ningetamani kufanya hiki? Au unajua kuna mtu anakuwa anafanya kitu hukielewa, afu unasema yani I wish mimi ningekuwa na miguu yani na nguvu zangu nikamwonyeshe huyu how to do this and this and this.
Kwenye kupika na kuendesha gari.
Oh, maskini. Unapenda kupika eh?
Yeah, kwenye kupika na kuendesha gari kwa sababu unaweza kuwa unakitaka kitu unachokitaka wewe, lakini naweza nikamwelekeza dada naye akatoa version yake. Kwa hiyo inabidi u accept, lakini unatamani ungefanya wewe.
Yeah.
Au unakutana na mimi wa kweli napenda kupika. Kwa hiyo unakutana na mtu amepika umekiadmire. Unatamani ukipractice wewe mwenyewe. Umeona? Kwa ndo vitu kama hivyo. Alafu kwenye kuendesha sometimes unaona unamwambia dereva nenda haraka, nenda taratibu.
Karo. Yaani aende haraka. Ehe.
Nenda haraka tunachelewa. Nenda taratibu. Kwa yaani kuna au Yaani natamani ningekuwa ni mwenyewe sasa, nasema hapa tupenyeze, hapa tukimbizane, hapa, yani hivyo.
Kitu ambacho nimegundua Caro, wewe uko kama Mboni. Wewe unapenda vitu vya haraka haraka, yani upendi kabisa kuchelewesha.
Siwezi.
Hata mimi wananiambia ni sinaga uvumilivu, subira sina.
Sio.
Nakumbuka siku moja bwana, enzi hizo ndo Mboni Show inataka kuanza nadhani. Basi ile kupenya ile, umepenya huku umepenya huku, umekamatwa na traffic. Stop. Sasa, jamani kumekucha. Naomba niende break, nikirudi tunamalizana na Caro tukiwa bado tuko kwenye mazingira mazuri, upepo mwanana, tuko Kunduchi, tuna enjoy. At least nimemuona Caro anafurahi. Unajua kuna vitu vingine tunaongea, Caro mwenyewe anajisikia raha na anatupa tabasamu lake la ukweli. Tunaenda break, tukirudi tunaendelea.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Okay, tumerudi toka break tukiwa ndio tunamalizia malizia na Caro. Na imani kabisa wewe ambaye unaangalia Mboni Show umejifunza vitu vingi kupitia Caro. Caro, umeniambia unapenda kupika. Kwa hiyo unaweza ukakaa na dada mkapika pamoja.
Yeah.
What is your favorite dish?
Mimi napenda tambi na pilau.
Tambi, pilau. Balaa.
Na kwenye mboga ni samaki.
Samaki, unapenda samaki?
Prawns na ngisi.
Ah, unapenda seafood eh?
Eh.
Ah, okay.
Yeah.
Na pilau pale, ukitengeneza ukapika kipilau chako cha prawns au karosi ka prawns, pilau kavu, alafu ukaja kulitupia kwa juu.
Aha.
Ah, we usiende huko kwenye masuala ya kupika tu. Hatari kabisa mwanamke kupika bwana, usikwambie mtu.
Mwanamke kupika ni kweli.
Au unasemaje kaka? Kuna ule msemo wanasema nyinyi wasomi wasomi wanakwambia, "Ah, mimi nipike, kwa nini nipike? Nimpikie mume, nimetoka kazini, why should I cook?" And wewe unazungumziaje?
Hizo zinakuwaga mbwembwe, mi naitaga mbwembwe. Kama unapenda kupika pika, muenjoy, ufurahie kile kitu wanawake ni kupika, ufurahie kile kitu unachotaka kukila au wenzako wanachokipenda.
Mm, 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 mm.
Unajua unavyopika, yani kuna jina linakuwepo, jamani, mpishi wetu yule.
Mi naitwa dakika 3. Chakula dakika 3 kimeiva. Nauza, oh, yani mimi dakika 3 kimeiva kitamu. Eh, hata basi ndio hivyo majali wangu. Mimi dakika 3 sicheleweshi chakula.
Mayai nini hayo?
Mm. Sio mayai, no, yani ni kama ile tu, yani unaona mtu anaweza akakaa, muulize Ngali. Wanakujaga nyumbani dakika zangu, yani nimefanya papa afu kikitoka wanajiramba kupita kiasi.
Hongera, una spidi.
Na speed eh. Mimi si kama wewe, sipendi kuchelewesha.
Yeah.
Yani mimi nataka hivi vitu vyangu viende haraka haraka. Kuna opportunity gani ambazo huwa unazichungulia mara kwa mara pale?
Okay. Opportunity nazozipenda kufanya kiukweli, nachunguliaga mara nyingi counseling kwa wanawake, tena sio tu kwa Tanzania, natamani hata kwenda kusomea nje, yani kuinspire watu zaidi.
Mm, mm,
Unajua hii unaweza kuwa umekaa ndani unajiona uko peke yako, lakini uko nje kuna watu wengi sana.
mm, mm, mm,
Mwingine anaweza sio ulemavu wa mwili, lakini ulemavu wa akili upo pia.
mm, mm, mm,
Kwa unaweza ukawa yani kuinspire wanawake, kumuinua mwanamke, empowering wanawake.
mm, mm, mm.
Ndio hizo opportunity kiukweli napenda sana huko.
Nani unamwangalia kwenye inspiration Tanzania mwanamke na nje?
Kwa Tanzania,
Mm,
Kwa mara kwanza nilikuwa nampenda sana hata Jokate. Nilikuwa namuona yani ana try, yeah.
Jokate, Mheshimiwa Jokate.
Anajaribu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na unamuona kweli amefika hatua za mbele. Kwa nje wako wengi. Kuna huyu dada jina linanipotea saizi. Limetoka.
Limekutoka. Unamshauri nini mwanamke?
Kama mwanamke namshauri kuna mambo mengi ya kufanya. Unaweza usiajiliwe lakini ukawa mwenyewe, ukawa mbunifu. Hata ukawa mbunifu wa hizi barakoa tu katika hichi kipindi, pia ni ubunifu wa wanawake. Vitu vingi unaweza ukavifanya. Na mshauri mwanamke asikate tamaa, kwa sababu yeye ni kiongozi katika familia, ni katika shughuli tofauti za kijamii ambazo zimechanganyika hata na wanaume.
Katika safari yako tangu umepata matatizo mpaka leo, naomba nitajie watu watatu ambao huwezi kuwasahau. Najua mama tayari umenitajia, dokta yule wa India pale Apollo tayari. Naomba nitajie watatu ambao yani kila ukikaa sema you know what, yani fulani, yani hivi. Najua wako wengi, lakini mimi kwenye Mboni Show tunataka watatu. Na why?
Katika safari ya hospitali au ya maisha yote?
Ya maisha tangu umepata tatizo.
Okay. Hospitali nishawataja. Kwa hiyo kuna Mr. Mzoro.
Ni nani?
Alikuwa mkurugenzi wangu. Alafu kuna Madam Vicky.
Nataka Mr. Mvoro, why Mr. Mvoro? Kuna kitu gani ambacho wewe unamuona huyu mtu ni very special kwako kiasi kwamba huwezi kumsahau katika safari yako ya maisha tangu umepata matatizo?
Mzoro. Mr. Mzoro namuona kama baba. Ni kama baba wa familia na baba wa kiroho. Kwa maana ukiwa down katika kazi, katika maisha, anakusaidia na yuko tayari kukusikiliza. Alafu yani kuna unaweza ukakaa ukasema no, hichi kitu siwezi kukibeba. Yani atakupoteza yale mawazo mpaka utajikuta kile kitu unaweza kukifanya nini?
Kukibeba.
Ukakiinua. Alafu pia kuna watu wa kanisani. Naweza nikasema mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo kuna mafadha. Naweza nikakaa na fadha ya kuna Father Evarist. Tunapatana na Evarist.
Father nani? Ah, Evarist.
Yes. Ambaye yupo close na mimi kwa kila wakati nikihitaji chochote, counseling ya kiroho, counseling ya kawaida, asasa kiroho. Kwa hiyo tunaweza, au nikawa niko bored, tunaweza tukatoka tukaenda kutembea wote. Kwa wako tayari ambao naweza nikakaa nikawakumbuka kila wakati.
Okay.
Mwingine ni rafiki yangu.
Mwisho Rafiki yako.
Tupo wote muda wote ambapo ananisikiliza na ninakuwa naye muda wote.
Rafiki yako hana jina, Caro?
Kwani anataka ataje jina?
Kwa huyu ni rafiki special. Tumemwelewa jamani, rafiki yake special mwenyewe anakuambia. Kwa hiyo unasema unampenda sana. Hebu mwambie basi.
Of course anajua nampenda.
Okay. Jamani Caro, nashukuru sana kuwa na wewe katika The Mboni Show.
Asante.
Japokuwa hali imekuwa sio rahisi, nilitamani sana niwe na audience waweze kuuliza maswali mawili matatu, at least na wewe uweze kuongea nao vitu vile vitatu, lakini kwenye tatizo la hili janga la corona, kama ambavyo unaona Mboni Show bado tunaendelea, lakini hatuwezi kuwa na audience na tunapata changamoto kwa sababu sasa hivi inabidi tuangalie njia ipi nzuri. Tukitoka studio tunaenda mahoteli, mahoteli wamefunga. Kwa hiyo tutajua njia nyingine za kuweza kuwafikishia ujumbe kupitia Mboni Show. Asante sana wadhamini wetu Serengeti Lager kwa ajili ya kudhamini Mboni Show, and thank you so much ZSSF kwa ajili ya kuwa nasi, bila kusahau asante sana crew yangu ya Mboni Show. Mnajua kabisa bila nyinyi hakuna kitu. Love you all, bila kumsahau mshabiki wangu wewe ambaye unaangalia Mboni Show. Thank you so much. My top from Jado, imependezesha na Jado Couture ndio wamenivalisha, na tukiwa hapa katika eneo tulivu tamu Kunduchi. Mimi naitwa Mboni Masimba Tajiri, nasema merci, bye.
The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.